Hey! Hebu fungua kwa nini unijui au?
Dada vipi unagonga mlango tu kama kesi? Shida nini?
Nataka hela yangu.
Hela gani?
Wewe usifanye unijui sawa? Unakumbuka ulikuja nyumbani pale na miguu yako miwili? Nimekupokea, nimekupa kazi, sasa unakataa kunipa hela yangu. Naomba hela yangu.
Kwa dume gani unanitafutia lile? Dume king'ang'anizi na ng'ang'ania ng'ang'ania kwani kaa ruba. Nimeshindwa mimi, nimeondoka zangu, sina hela.
Wewe usinitanie. Tena tusitaniane. Sitaki uswahili, sitaki ubabaifu. Nadhani tumeelewana. Hii kazi ndio inaniweka mimi mjini. Jua yangu mvua yangu. Ukose upate utajua mwenyewe, mimi nataka changu.
Sina hela ya kukupa.
Leo tusitaniane.
Sina hela, nakupa nini sasa?
Ole kala la la la. Shana na yani nando yo na ya kalele ya. Nani ya.
Usionane wabaya ndugu yangu. Na nilikwambia tokea kule nyumbani.
Sina hela. Sina hela.
Naomba hela yangu.
Wewe dada vipi?
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Wewe vipi? Wewe vipi dada? Sina hela.
Nipe hela yangu.
Nataka simu yangu.
Simu yako ifanye tena wewe koma.
Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Nitakutia mibao hapa kwenu na hakuna mtu akuniamlia. Si umenielewa? Tena ukome msichana. Nadhani unijui vizuri.
Nataka simu yangu.
Wewe sogea usinisukume mimi, unanijua wewe.
Nataka simu yangu.
Hapo sikia nikwambie. Hii simu nakupa siku leo. Yaani siku hii hapa isiishi. Ikisha naenda kuiuza hapo napata hela yangu.
Wewe dada, mimi nataka simu yangu.
Wewe koma wewe, unataka simu yako nini?
Nataka simu yangu. Yaani dada mingine.
Sitaki, sitaki, sitaki. Nachotaka ufanye ninachokitaka. Sitaki kabisa, nikwambia sitaki, sitaki, sitaki.
Sasa wewe mwanamke, wewe sikiliza kwanza. Shida ni nini?
Niache huko.
Shida ni nini? Eh? Yote sisi tumeshaongea tumemaliza. Sasa tena maneno kama haya. Shida ni nini?
Ninachohitaji uniandikishe hii nyumba.
Swala la nyumba tumeshaliongea na nimekuelekeza. Hii nyumba nimejenga na mzazi mwenzangu. Na ni kama swala la nyumba mimi naandika jina la mtoto, siandiki hata jina lake yeye. Wewe kama unahitaji nyumba, siwezi kujengea nyumba yako. Hapo shida iko wapi kwani?
Mimi ndio niliyopo humu ndani. Huyo mke wako na mwana kawatafutia huko nyumba.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hicho kitu hakiwezekani. Na nadhani unaelewa hiki kitu. Hii nyumba mimi naandika jina la mtoto. Itakapohitajika nyumba ambayo unaitaka wewe, nitakujengea nyumba yako wewe. Lakini sio kwamba niandike hii nyumba eti kwa jina lako wewe. Hiyo ni kitu haiwezekani, nadhani unafahamu.
Mimi naitaka hii nyumba, yeye akamnunulia hiyo, na kama ikishindikana, mchukue mwanamke wako uje uishi naye wewe hapa.
Jamani, hii ni kali ya mwaka sasa. Mnaomwambia Moza malaya, haya malaya mimi nadanga kwa faida. Wewe unaodanga unaacha mimavi chooni. Hivi mna akili kweli nyie? Hivi majirani humu ndani niseme nini mweleweke? Mnaniambia mimi malaya. Malaya mimi na lako kitanda cha juu. Wewe malaya na lako kitanda cha chini je? Tena nisikilizeni kwa makini. Tabia ya kuja mnakuja chooni mnaacha mikimba kimba yenu mimi sitaki. Naomba nielewe kwa makini. Yaani mimi ndo Moza. Si mmenielewa? Alafu yani wasichana wazima humu ndani tumekaa watu wengi lakini mnashindwa kujishikilia kweli. Jamani, kwa Moza malaya, mimi nadanga kwa heshima, mmenielewa sijui? Na nadhani ujumbe wangu mmeupata. Sisi tumeelewana? Mungu wakubwa nyie. Kila siku Moza Moza Moza. Mimi kila siku nadanga naingiza 50,000, 60, 70, 80. Nyie mnashinda mnakaa ndani mnatema vyenu mchooni. Uchafu tu. Ah. Na sio mtoto, huyu mtu mzima huyu. Yaani huyu mtu mzima sio mtoto huyu. Hii mikimba mtu mzima hii. Mbona kuwa mjishikilie nyie? Yaani wasichana wazima mmekaa humu ndani kazi kukaa tu kushikana. Usije nikakauka koo bure mimi. Anaona mtanitafutia mchawi nani?
Nipe talaka yangu niondoke, sitaki. Maana mimi sina umuhimu kwako.
Wewe, subiri.
Ndio, sina umuhimu kwako.
Wewe unazungumzia swala la talaka?
Ndio talaka.
Nadhani unajua mimi siwezi kukuacha na haitowezekana. Mke wangu nadhani unaelewa kwanza nakupenda. Na ndio maana nafanya haya yote, lakini sikiliza, nisikilize.
Usiponipa utaniacha. Usiponipa hiyo nyumba utaniacha.
Wewe nisikilize.
Usiponipa utaniacha.
Nisikilize. Haya yote kwa sasa yaishi. Mimi sasa kwanza huu muda naenda kazini.
Nadhani nikishatoka kazini tutakuja tutaongea. Hizo mada zingine sitaki kuzielewa, sawa?
Kuona kuangala liengo kola mwana, kuangalala liengo kola mwana, kuangala liengo kola mwana, kuangalala liengo kola mwana. Mushibanga chana mwaka chigani chachikombole kwali kangaganijo achachikombole. Shibanga chana mwaka chigani chachingo kwali kangaganijo achachikombole. Mwenkona kuangala liengo kola mwana, kuangalala liengo kola mwana wana, kuangala liengo kola mwana, kuanga yo achachikombole.
Mama, mama.
Shibanga chana mwaka chigani chachikombole kwali kangaganijo achachikombole.
Vipi leo kuimba nyimbo hizo? Umekumbuka nini?
Wanangu, yani leo nimekumbuka mbali enzi hizo tuko na wadogo zangu, mama yangu, tuko na familia kiujumla. Tumetandika mkeka kama huu. Bibi ndo anatuimbia nyimbo, alafu anatutolea yale maana.
We mama, hiyo nyimbo yako ina maana gani?
Unaona?
Mama atuambia kilugha, hatuelewi wenzi hapa.
Umeanza vile na wewe, ndio maana uendi nyumbani ukaijua lugha yako vile.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Halo. Poa vipi? Ah, kama kawa niambie. Ah, nipo free mwanangu kama kawaida. Hapo chapu kama umeme. Ila yangu kama kawaida isipungue hata 100.
Kumekucha.
Hamsa vile vile. Habari ndio hiyo. Naingia hapo dakika 0 bwana, jimwagia maji bwana, vipi? Haya poa poa, haina noma. Haya poa. Kikubwa. Kwanza kula teni leo.
Asante sana mwanangu. Du. Alafu mpya.
Ehe, sikilizia. Wewe vipi ukiona hela tu unavurugwa? Kabla sijasahau. Haya nyimbo yako ina maana gani?
Ile nyimbo mwanangu ina maana kubwa. Ile nyimbo ina maana yake, yaani kulea mimba na mtoto kazi, lakini akishakuwa anakusaidia.
Hey, nyimbo imekuja na baraka udugu wangu.
Ehe. Ehe.
Umekiona kiki simu?
Eh.
Nyimbo kwa kinaita hapa.
Mhm.
Huku na mshikaji wangu mmoja kanipigia simu hapa, ana mtu wake oga. Akitafuta mishemishe zake huko mwenyewe ananistua nikale kichwa. Si unaelewa? Ila tatizo mtu mwisho wangu kipofu.
Eh? Kipofu mwanangu.
Mama kubwa.
Sijamaliza maneno, pozeni mako yenu, acheni umbea. Ndio mimi ndo naongea kubwa na maadui. Basi shoga wangu somi kanipigia simu nikaenda. Kwenda kule mtu kipofu. Nikasema ai mimi niko kwenye hela wala siangalii. Nikapiga show kama kawaida, ila sasa nilichokifanya udugu wangu baada ya kumpa huko nikampa kwa hapa.
Eh.
Halo.
Hatari.
Halo.
Pateni picha kama mnaona, nakwambia chao moyo, nakwambia bala.
Hapo mwanangu umecheza.
Hatari.
Hapo mwanangu
Nimecheza. We bibi vipi? Na hapa kwenye nakwambia kanipigia simu na kashapata vile vyake vya kuomba omba huko, kanipigia simu nikakate. Hapa naenda kumkata. Nakwambia dakika 0 nyingi narudia hapa.
Adela we kiboko.
Kiboko hapa naenda kumchezesha hii tu. Ndio kwa hapa famasiani.
Kiboko shoga yangu.
Bwana ya tena niende famasi kubwa. Sasa baba hivi.
Haya mwana.
Mambo yenyewe mjini hapa. Hata maji yenyewe shasamia.
Tena. Baby, hapa ndo kuna Moza.
Mwite, mwite, mwite.
We Moza!
Mwite hizo simu anajua zinapatikana wapi? Wewe Moza, wewe malaya.
We Moza!
Wewe mbuzi, toka huko ndani, leta simu huko.
Wewe! We Moza!
Sio nachukua chukua simu za watu, unajua zinapatikana wapi hizo?
Hey baby.
Wewe malaya, wewe mchanga. Wewe Paka shume njoo lete simu huku, usilete upumbavu. Wewe vitu unajua vinapatikana wapi? Mnachukua chukua tu.
Baby, ni huyo hapo anakuja.
Hey. Tena bora hata nimekuona. Malaya, paka shumi, mbwa
Baby, ni huyu.
Baby, lete simu yako mwenzio bomu.
wenyewe. Niko nakutafuta wewe, sasa ujifungia wapi? Au nenda kwenu huko? Naomba hela yangu. Aibu ya nini? Ina maana uko nikatika kuwategemea nini? Nataka. Leo umeenjoy.
Sana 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 hicho.
Kweli. Maana
Yaani mtoto huyo una dhambi sana.
na ufundi wangu, si ndio?
Yaani unafurahisha sana.
Kwa umeenjoy.
Sana.
Sasa baby.
Si tumeongea kwenye simu.
Kuongea nini?
Kama yule bwana mimi sina hela alafu nikakubali. Kwa kanielewa.
Wewe mshamba nini wewe? Yaani tumeongea kwenye simu tumekubaliana. Sasa unaambia tena una hela? Mimi ningejua kama kazi yenyewe ndio hivi. Nisingesubutu kuvua nguo kujizalilisha kwanza kunichafua chafua tu hapa. Wewe vipi wewe?
Sio.
Nisiwe hivyo nini bwana wewe? Ah. Katika kufanya kazi kwangu siku zote sijafanya ujinga kama huu, lakini wewe naona huu ni ujinga sasa. Unanichukuliaje mimi kwa mfano? Nini? Alafu sikia nikwambie. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Hii ni 30,000. Inazaa mara hizo mara mbili inakuwa 60,000. Kwa hiyo siku tukiona nataka 60,000 yangu. Na nini? Nisikufanyia hivyo nini?
Tunafahamiana, si ndio?
Wewe kelele.
Naongea na bebi wangu. Bebi, huyu unamjua?
Unataka tuzalishane kwa mambo gani sasa?
Naomba hela yangu.
Bebi, nakwambia unamjua huyu? Wewe bebi, siongea na unamjua huyu?
Naomba hela yangu nimekwambia. Naomba hela yangu. Wewe Mwarabu wewe.
Wewe haya, naomba simu yangu.
Nitakunyoosha. Simu yako ninayo na nimeweka bondi na siku tunaamua nini? Sikiliza, kama hiyo simu yako, mimi simu yako siwezi.
Nataka simu yangu. Nataka simu yangu.
Nimekupa. Yaani nakwambiaje? Toke huko. Shenzi. Tena nyie.
Atakuwa ameenda wapi mke wangu? Ama ndo ameshapata mwanaume mwingine ameamua kunisaliti? Lakini hata kama ni hivyo, ndio hata kuniambia mvua yangu jua langu kumtafuta yeye. Nimeshindwa hata kutoa taarifa ofisini. Njia aliyoitumia sio sahihi kabisa. Hata kama ndo kuachwa bila hata taarifa. Nashindwa hata nifanye nini. Ngoja tu niendelee, nipambane kumtafuta. Naamini yule ni mtu mzima mpaka saizi atakuwa yuko salama. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie sana kwenye hili.
Yaani leo katika siku nyingine ya kwanza leo umenichefua sana. Yaani wewe kunitoa mimi hapo kunipeleka kule kwa wanawake wenzao wajinga wajinga wale malaya malaya wale. Wakwenda kunizalilisha mimi kule. Ningempiga yule nikamuumiza ningepata kesi.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini wewe? Wewe yani wewe. Wewe unapenda unanitafuta ndani unataka nini? Eh? No, kwanza toka nenda kwenu.
Wewe. Wewe una shida gani wewe? Mbona Kikuwa nini? Kwa hapo umekimbilia kuiba ndio kuja hapa, si ndio? Hey! Baba yangu. Hey! Yaani hapa kama ndio umeiba huko, naomba urudi huko ulipotoka. Ah ah, wewe usinifanye. Ona nini mtoto macho. Rudi huko huko. Rudi. Ah ah. We. Yaani nishakwambia hapa ukija unaleta keshi kabisa.
Ndani sasa kelele.
Ndani kumefanya nini kelele nini? Rudi huko ulipotoka bwana, vipi? Hebu rudi huko. Sitirie uchawi hapa. Nini? Nini? Wewe uibe hapo anza kuleta mambo yako. Eh? Wewe vipi wewe? Hebu nenda ndani kwanza huko. Ah, mlango wenyewe nauacha hivi hivi. Mbona wamuogopi babangu? Waje waone. Mimi nishakwambia mimi sigara yako mimi sitaki. Mbona unielewi? Ah.
Sema edemu wewe. Sema nini mbala ili hapo?
Sio kopo hiyo.
Na kopo mimi ningekimbizwa, ungekuwa kopo ningekimbizwa.
Wala utanii, masamsa mengi anakuwa mkopo. Nakuta kipiskali kimependeza kimetumia simu ya mkopo. Hapo kwa hiyo mponya piskali au unaongopa?
Nimekuta kichura ndio hapo kinaringisha, mimi nimepita nalo.
Sasa. Angekuua. Saba mpenzi. Unajua mimi natumia kiswaswadu. Ungeniachia hiyo simu nitumie kidogo na mimi ndio nionekane Facebook, Instagram eh. Nijilimbwase limbwase mtoto wa kike.
Ningekufa hapo, wewe ulikuwa unanizuia, ningekufa hapo ungepataje rumba?
Sasa alokusaidia nani hapo? Mimi si ndio nilokusaidia umeingia ndani.
Kwani si nimekupa mchene? Wewe mchene uko wapi?
Timu yako hii hapa.
Aishi nalo.
Sasa ndio hii. Sijapenda simu yenyewe la mkopo.
Hata kama mkopo tukiflash 80 tupati.
Na hiyo 80 ukipata yote niletee mimi hapa.
Kwa ndio ulokimbizwa.
Nani alokuokoa? Mimi si ndio nilokuokoa nikakuingiza ndani hapa.
Angupembela udange dange TikTok au sio?
Kwa hiyo mimi mdangaji. Ndio maana unataka kufa.
Nimechanjiwa mimi na babu yangu.
Umechanjiwa eh? We haya. Wenzako walichanjiwa hivyo hivyo na sasa hivi hawapo wamekufa. Miguu ile kabanio. Umechanjiwa na babu yako. Babu yako mwenyewe
Le, kala la la la. Na na yani, na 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 na, na ni ya di ro ra ya, ga la, me, na na yani, ga la le na na, na ni ya ya.
Samahani mama.
Bila samahani.
Samahani. Mama, we ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ndiyo.
Samahani, kuna jambo hapa nahitaji unisaidie mama yangu. Kuna huyu mwanamke namtafuta.
Sijawahi kumuona.
Basi samahani, naomba nipatie namba yako, naomba nipatie namba yangu.
Karibu. Mama. Vipi na mvua ipi kupeku kulikoni?
Mwanangu, jua langu, mvua yangu. Rafiki yako Adela hajarudi tangia siku ile. Hapa unavyoniona, nimetembea vituo vyote vya polisi vya jirani, taarifa zake sijazikuta.
Du.
Hospitalini nimefika bila ya mafanikio. Ujio wangu huu mwanangu, naomba msaada wako.
Mbona mtihani huu mama? Sijui atakuwa kaenda wapi rafiki yangu Adela jamani.
Wewe acha tu mwanangu.
Ah, nisubiri hapa. Ah, twende mama.